Onyo hilo limetolewa na Kaimu Katibu Mtendaji Mhandisi Ramadhani Lwamo, ambapo amesema utaisha endapo wachimbaji watafata sheria na taratibu zilizowekwa za uchimbaji.
Na kikubwa zaidi ukiangalia nyuma yake ni kukosekana kwa elimu na kuheshimu ile mipaka. Lakini sasa hili swala sio la tume peke yake, ni jamii nzima, na kwa sababu nyie ni mnasikilizwa sana na wananchi wetu, wanahabari, tunaomba mfikishie taarifa hizi kwa jamii yetu iweze kujitahidi katika kuheshimu sheria. Leseni yote inapotolewa inatolewa kwa mujibu wa sheria. Sasa mtu anapotokea anavamia leseni ambayo imetolewa kwa mujibu wa sheria, ule ni uvunjifu wa sheria.
Katika kuhakikisha uzalishaji wa madini unaongezeka nchini, Taasisi ya Jiolojia imeendelea kufanya tafiti ili kuongeza maeneo ya uchimbaji.
Taasisi ya Geological Survey of Tanzania imefanya ile exploration au imefanya high resolution kwa 16% ya nchi nzima. Kwa hiyo uchimbaji mkubwa wote unaouona na sehemu kubwa ambazo kuna shughuli za uchimbaji zinafanyika katika hii sehemu ya 16%. Kama umekuwa ukifuatilia miongoni mwa ahadi za wizara na mipango yake na kuhakikisha kwamba inaongeza shughuli za exploration kwa nchi nzima ili kuweza kuvumbua madini mengine katika maeneo mengine mbalimbali.
Kuhusu utoroshaji wa madini, Mhandisi Lwamo anasema wameimarisha mifumo ya ulinzi ili kuhakikisha hakuna madini yanayotoroshwa nchini.
Kupunguza utoroshaji wa madini kwa kutumia timu zetu zinazoonekana na zisizoonekana. Tunajitahidi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba yale magepu ambayo yapo ya utoroshaji wa madini tunayaziba ipasavyo, na watu wote wanaojishughulisha na uchimbaji na biashara ya madini wanarudi katika misingi ya sheria.
Nao baadhi ya wananchi wameishauri serikali kuimarisha ulinzi ili kuzuia utoroshwaji wa madini nchini.
Ni manake kuanzia sisi wananchi, wale wahusika wa zile rasilimali hatupo makini, ndio maana tunaibiwa. Kwa hivyo ushauri wangu mkubwa ni serikali kuchukua hatua, kuzichukulia hatua mamlaka ambazo zipo karibu na rasilimali hizo, ili na zenyewe ziweze kuwa makini kuzilinda rasilimali ili zije kuwa faida ya vizazi vijavyo.
Mimi nashauri kwamba cha kwanza iongeze ulinzi, cha pili ipunguze siasa nyingi.
Mariam Shabani, EATV.